Ni king kama king, na mimi namkubali kabisa bana, toka back in the days akifanya miahera na vitu kama hivyo. I hope kabisa bana arudi Nax Vegas kwa ajili ya production zake zingine. Anyway, Pishori ndio hapo kabisa bana kwenye top 20 ya vibe yetu right now. Number kama 8 hivi. Big time. Bado kabisa bana kama 7 zimebaki kwenye top 20. So I stick around. Lakini for now I got only one king. Amesema hapa kati akiwa amepumzika kidogo, Ronda Boy ndo amembamba sana. Tory Lyn akamtaja pia, Free Ranza of course, na wasanii wengine wengi kabisa bana ambao anawakubali. So far so good. The last time tunampiga na yeye ma story ilikuwa kwenye ngoma yake ambayo ilikuja pre Shaweli. Shaweli ikakuja tukafanya video ikawa imeendeleza kabisa bana ile hadithi ya ule msichana ambaye ametoka kwenye Mtete, msichana fulani tajiri big time.
Yeah. Kabisa.
Akakukubali, ukaanza
Yeah. Tukapambana naye
ukapambana ukafanya Sisi. Sisi inakuja,
Sisi amenipenda vile nilivyo, nini nasema siwezi kuacha wewe.
yeah, kabidi ufanye
Sasa baadaye baadaye tukafanya harusi nini kwa Happy Day, kukaa kidogo sasa ndo sasa ameenda Shaweli, anatoka Shaweli anaenda sasa kuona maisha yangu hata yavumilia.
Happy Day. Ule msichana anayepa sasa anaenda town. Yeah. Inabidi aende atafute boss fulani.
Anaenda kutafuta, nikaambia nitafuta, ati anaenda kutafuta kazi, nikakumbe anaenda kufanya kazi kwa bosi fulani, anamfanyia kazi zake tu.
Kumbe ameolewa.
Ameolewa. So
Talk to me about the video, sababu nilikuwepo wakati unafanya video na Sam Martin.
yeah.
Wakati unaandika ngoma kama hizi, wakati unaandika ngoma kama Mtete na una split mpaka inakuwa this many records, inafika mpaka kwa Shaweli.
Yeah.
Na all these episodes ambazo zimekuja before Shaweli zote ni successful kwa level zao tu.
Yep. Yeah.
Wakati umefanya Shaweli, bado ulikuwa una feel kama unafaa kuendeleza hii story ama ulihisi kwamba hii imefika inabidi iishie hapa?
Kwa kweli haijaisha hiyo.
Yeah. Haijaisha hiyo story.
Haijaisha. Story ipo.
Oh, yeah.
Story ipo juu sasa mdemu wangu nilishamchukua. Yeah?
Yeah, umerudi na yeye nyumbani.
Nilienda naye, nilishamchukua kwa Shaweli hapo.
Okay. Okay.
So mambo ni mengi, kuna vitu ambavyo vinaendelea katika maisha yetu, umeona?
Oh, yeah. Okay.
So kwa mambo haya watu watarajie kuna music ambayo inaweza kuja nyingine.
Bado inakuja kabisa bana, bado itakuwa mwendelezo.
Yeah.
Watu wanataka kujua ukisharudi nyumbani utafanyaje.
Kabisa. Unajua kuna kitu fulani natakaga, huwa napenda.
Yeah. Yeah.
Si rahisi msanii kuchukua nyimbo ambaye amefuatanisha nyimbo zaidi ya 4.
Na bado iwe iko na ile story kabisa yani.
Na ile story na yani unaweza ku vibe nao vizuri.
Oh yeah.
So hiyo ndio kitu natakaga. Naweza taka kufanya ngoma kama 7 ambazo ni story moja, but utapenda kwa vibe ambayo iko hapo.
Oh yeah. Okay. Nakubali.
Story ya kuendeleza tu.
Na so far so good, unaendeleza vizuri sana.
Yeah. Yeah.
You understand? Wakati tuna shoot video ilikuwa kama story mbili hivi. Story ya kwanza ilikuwa ile setting ya mahali ule msichana alienda kuolewa na ule boss.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilikuwa kwenye bungalow fulani hivi.
Kabisa.
Shout out to Jose Omera.
Jose Omera. Ajoga. Sasa
Shout out to Ajoga. How's the story? Akiwa pale kama watchman ilikuwa poa sana.
yeah. Yeah.
Ni mtu ambaye anajua kuact pia.
Yeah.
Talk to me about ku play ile role kwa Jose Omera.
Yeah.
Nafikiri alifanya video iwe hata interesting, iwe funny sometime.
Kabisa.
Ilikuwaje mpaka anaingia pale?
Unajua Jose kwanza ni mtu mfani sana.
Yeah.
Anakuaga yani mcheshi sana, umeona?
Sana sana sana.
So hata wakati tunapanga script alikuwepo, akasema mimi nipeni part hii, hii itacheza vizuri.
Yeah.
Ananiangalia mrefu sana, ni mrefu. Ananiangalia design kama hivi, Sasa alafu alicheza vizuri, alafu sasa kuna kama Benson mwalimu alicheza kama Dozi na nini.
Yeah. Yeah.
I think watu wote walikuwa wamefurahia kufanya hiyo kazi poa, ndio maana ikatokea hivyo.
Yeah. Yeah. Kila mtu aliplay role yake vizuri sana.
Vizuri tu kabisa.
Turudi kwa the other side of the story ambayo sasa mko Shaweli.
Yeah.
Wakati una shoot kwenye ile boma pale huko juu kabisa bana, kwenye mazingira fulani hivi sio poa.
Yeah.
Yaani maisha yetu ya kawaida bana, 50 50, Shaweli Shaweli.
Yeah. Shaweli huko.
Ile ilikukumbusha nini kuhusu maisha yako halisi? Sababu I know kuna one time na wewe pia ushaifanya hata kazi ya kuchunga kondoo. Yaani mpaka kwenye ile kazi yako ndo ma lyrics zilikuwa zinakuja.
Yeah. Kabisa.
Ile setting ilikukumbusha nini kuhusu maisha ya Nyota Mfalme ya kitambo?
Ukiweza una kuanza kwa hiyo part, hata hiyo song nikiimba, ukisikia hizo reels nikiimba, kuna kitu hata nikiandika kwa music, nikiandika music, ukinipata nikiandika unaweza niongelesha nikose kusikia hata kidogo.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Oh, sababu uko so deep.
Niko deep sana, najichukuaga maisha yangu najiweka hapo kabisa.
Yeah. Oh, yeah.
So nikiwa pale hivyo ilikuwa inanikumbusha, hata nilikuwa tu na feel ni kawaida yangu tu kufanya namna hii.
But yeah. Yeah.
Yeah, so ilikuwa poa sana. Alafu kale katoto ambako tulikuwa nako bado kakacheza poa. So maisha yetu ya Shaweli ni hivyo vile tulifanya huko.
Yeah. Hivyo venye iko depicted kwenye video hivyo hivyo.
Hivyo hivyo, yeah.
Oh, eh? Hakuna any difference, hivyo ndo tunaishi Shaweli.
Hivyo ndo tunang'ang'ania chakula peke yake.
Yeah.
Town.
Tunapigania chakula. Yani wahuni hawalali njaa. Tunacheleweshaga kula tu.
Tunachelewesha tu. Lazima tupate tu yani.
Yeah. Nakubali. Tena kitu kingine ambayo nilirealize kuhusu video ya Shaweli ni kwamba wewe ni mtu ambaye unapenda sana kufanya kazi na director na producers ambao umezoeana nao. One of them ni Sam Martin ambaye umetoka naye very very far.
Yeah. Yeah.
Lakini kwenye Shaweli uli try out a new thing sababu ilikuwa first time ya Nyota Mfalme kupatana na Jeremy on the beat na ngoma ikawa ndo hivi bwana.
Kabisa. Yeah. Jeremy.
Talk to me about that sababu I remember wakati mnaendea ma session na nini mlikuwa na Jimmy Law.
Yeah. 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 Yeah.
So pia nataka kujua alihusika in any way kuandika Shaweli, kuchangia mashairi na nini?
Oh. Okay. Jimmy ni best yangu sana.
Yeah. Sana, yeah.
Na hata sometimes huwa tunabadilishana ideas, namwambia bro unasikiaje hapo, unasikiaje hapo.
Yeah.
So alikuja kunisupport kwa alafu Jeremy si mara yake ya kwanza kuseme kufanya naye song, tulikuwa tumefanya ile ya Chutama ya Jimmy ya.
Big support ile. Lakini ilikuwa project ya Jimmy. Hii sasa ikawa ndo yako wewe.
Sasa yangu hiyo na ikatoka vizuri.
Yeah.
So wakati Jimmy nilimwambia kuna song ambayo natoa, nikamtumia akasikia haina noma, nitakuja tufanye shughuli ikamilike poa.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na mpaka saizi bado kuna plan maybe kurudi kwa Jeremy muendelee kufanya?
Jeremy ni mtu wangu kabisa. Jeremy yuko sawa, ni mtu wangu kabisa yani ule.
Yaani sijakuuliza kama Jeremy ni mtu wako ama si mtu wako. Kuna plan sababu I know Nyota ni mtu ambaye waga, yani ukimwamini mtu ni hivyo. Na pengine kuchange production waga ngumu sana because I know jinsi gani ulimwamini sana na bado unamwamini.
Inakuwa ngumu wewe. Yeah. Yep.
Jabu, Spinners Empire, mangoma zako kali zote zimetoka pale.
Kabisa. Yeah.
Hii una switch for the first time, inakuwa project ambayo wewe ndio unasimamia kila kitu na unafanya na Jeremy na inakuwa kubwa.
Yeah, kabisa. Yeah.
Na mpaka wa leo after that tumerecord na watu wengine tu na Shaweli ilikuwa kubwa.
Kabisa.
Wakati mimi naamini wakati ngoma ni kubwa utarudi, most wasanii wanarudi kwa the same producers. Maybe unasikia nimetengeneza ngoma tatu, mbili hazijatoka tu, lakini ziko tatu ama nne.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe hii Shaweli pekee ndio ulitengeneza at that time, ndio ulirecord at that time.
Yeah. Yeah. Okay, kuna kitu moja mimi nakuaga nayo.
Yeah.
Unaona nakuaga na vibe fulani.
Yeah.
Hiyo vibe naweza jua producer huyu ndo nitampatia.
Okay.
Yeah? Yaani nijue kuna dancehall naweza piga hivi, kuna nini, kuna ile mimi najuaga producer huyu nitampatia hii na niweze kupata kitu ambacho nataka.
Okay.
Jeremy niko na mipango bado ya kufanya kazi naye bado.
Uko na mipango bado ya kuendelea kufanya naye kazi.
Yeah.
Inaitisha tu vibe ambayo inafaa, alafu unarudi kufanya.
But yeah.
So sio shida sana ku link up na Jeremy producer one more time.
Kabisa.
Nakubali kabisa bana. Hii video hata na mimi nilikuwa kwenye scene, so
Shairi ile kwa direction ile.
hebu endeni muiangalie kwenye description hapa.
Kabisa.
Kuna captions ambazo zimewekwa hapa.
Yeah.
Unasema Harmonize wa Konde Gang, naisoma safari yake inatoa machozi, kwani nami pia nimeipitia the same kind of life tu.
Yeah.
Mbona nafikiri hii ni handwriting ya Sir Martin.
Yeah. Yeah.
Kapiga description hapo akawa na kulinganisha na Harmonize.
Yeah.
Kwa nini watu wengi sana including me kwenye uandishi wanakulinganisha na jeshi ambaye ana own everybody ni mwanajeshi sahi.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye ni mwanamgambo.
Kabisa. Hakuna hii town ina wanajeshi tupu, Okay, kikubwa acha niseme Harmonize ni mtu ambaye ana uandishi mzuri sana.
Wanajeshi tu. Yeah.
Sasa hizi kama ukinipa Diamond na mtu kama Rayvanny, unipe na Harmonize, mimi naweza kuchagulia Harmonize, ni mwandishi mzuri sana.
Sana. Yeah. Yeah. Yeah.
So mimi waga nafanya uchunguzi, naona njia gani ambazo anatumia na nini.
Anatumia
Na ndo maana huwa natumia vitu, yani njia ya uandishi kama hiyo.
kama hiyo.
Yeah.
So una learn a lot kabisa bana from the way jamaa.
Unajua ni vizuri kujifunza, maana hakuna mtu ambaye anajua kila kitu hii town.
Yeah. True story.
So lazima unajifunza.
Tunajifunza tu kila siku.
Yeah.
Nakubali. One of those things ambazo zina stand out kabisa bana kuhusu Nyota immediately ni kwamba uandishi wako ni poa sana na unapenda sana bana kenye unafanya.
Nashukuru.
Makolabo zako zimekuwa hapa ni remixes ambazo unawekwa, moja ni Johnny C Johnny Celeb, moja ni Kigogo to the remix.
Yeah.
Lakini hakuna msichana ambaye amekuita mfanye kazi ama hakuna msichana ambaye umemtafuta kwa ajili ya kazi over the last 2 years, ama imetokea tu Ronda Boy na Johnny C Johnny Celeb peke yake?
Kuna kitu ambao nimekuja kama msanii nikagundua ni ngumu sana.
Yeah. Yeah.
Haswa yani kufanya ngoma na demu inakuwa ngumu. Sijui kama anasema vibaya, lakini hata wasanii wengine labda wako na maoni tofauti.
Yeah. Why is it so tough? Ni ngumu kwa nini?
Ni ngumu sana.
Yeah.
Maana unajua ukiwa wanaume unajitumaga.
Yeah.
Sema ni collab nafanya na wewe. Unajua tunaamka 6 nini.
Tunaamka 6 tunaenda studio.
Lakini sasa mademu mtavurutana sana. Eh? Na sasa unajua mimi sipendi akili yangu kuchoka kabisa, yani unachoka huku unachoka huku, umeona?
Tukutane saa 3, yes, saa 6, 7 ba.
Saa 3 na
Hizo zinaweza kuwa sababu ya wewe kuogopa sana kufanya kazi na wasichana.
Naogopa sana yani kufail kazi okay, ukiweza kuwa na tuseme na demu ambayo ko serious kabisa, ambaye anajitolea kwa kila kitu na muda wake na nini, hiyo mnaweza fanya kazi.
Yeah. Okay. Unaweza fanya. Na it's official, unasema ni wachache tu ambao wako na that kind of drive, that kind of passion na njaa ambao uko nayo about music. Ndio maana hazitokei sana collab ya King of the City na wasichana wa kike.
Yeah. Yeah. Na demu hiyo.
Nakubali.
Kabisa.
Ikitokea mpambanaji kabisa bana kwenye muziki, nafikiri tu anaweza kawa ni Tory Lyn, unaweza huwezi mind kufanya naye kazi.
Siwezi mind kabisa.
So yo, King of the City yuko kwenye area code zako 89.2 ndio unasikiliza right now. Hebu tusikilize habari kidogo alafu ma interviews zinazidi kushuka. Free runs atakuwepo baadaye kabisa bana kwenye vibe yetu, so wewe endelea kusikiliza, ongeza tu sauti ya volume ya radio yako ama simu, whatever you using kabisa bana kuenjoy vibe leo jioni Desemba tarehe 3 mwezi wa 12 2022. I'm the one amazing, always amazing. Unasikiliza the number one weekend radio show right now ndani ya 25 Floor. Hii ni vibe yetu, lakini for now, matukio ya wiki.
Hii.